Unaitwa nani?
Rose Auma.
Rose Auma. Nini ilitendeka kwako?
Nilikuwa kwa nyumba ni kama naona kwa TV.
TV.
Wakasema saa hii sasa kila mtu apinduke mara 7.
Sasa.
Sasa mimi nikaamuka nikasema, kwa sababu ilikuwa usiku. Nikasema hata mimi niamuke. Hata kwanje kitambo hii mguu ndio uliombea ikapona kidogo. Tena sasa nilikuja nikakaa nikakaa.
Sasa kwa nyumba nikasema watu wasunguke hapa kanisani mara 7. Na wewe kwa nyumba ukafanya hivyo?
Nikafanya hivyo. Kufanya ya 7 nikaenda nikaanguka huko kwa viti huko.
Uko na
Nikalala mpaka hapo usingizi ikanichukulia hapo.
ngoja kwanza. Ilikuwa kipindi ya usiku.
Nilianguka.
Nikasema watu hapo wasunguke mara 7. Na wewe ukazunguka chwa.
Hata mimi nikazunguka mara 7.
Na ya 7 ukaanguka huko.
Ya 7 nikaenda kuanguka huko. Nikaona.
Alafu
Alafu nikaangalia hivi, niko peke yangu kwa nyumba, nikanyamaza tu. Sasa niliamka polepole, nikasonga, nikashikilia kitanda hivi. Kiti, nikapanda juu.
Ukapanda juu.
Na hii mguu ilikuwa inaniuma.
Hii mguu ilikuwa inauma.
Sasa nikajiongeza kabisa.
Alafu
Hata saa hiyo watu hawa wameangukia tena. Kitu niko naye. Uniponeshe hii mwili, ile pesa itaenda kwa daktari.
ngoja, ngoja kwanza mama. Hawa wamefanya nini?
Wameniangukia.
Hawa wameongezea.
Wene walikujanga mbia.
Kweli hii ni ibada ya kukata kamba kweli. Sema amina. Sasa unasikia uchungu. Kwanza kitu inanifurahisha ni kwamba unajua nimerealize ya kwamba kuna watu wako very serious kule manyumbani kuliko mtu ako hapa.
Zaidi.
Nikisema watume sadaka, last Sunday nilisema watu watume sadaka ya kujiconnect. Nilipata watu zaidi ya 60 wametuma 1,000 na 2,000. Very serious. Sasa kuna mtu ako mbali, umesikia ule mama asubuhi vile amesema, wale wako mbali wanakata fare kuja, lakini wale wako karibu hapa wanakaa kama mawe ambayo iko baharini, ni chafu na inateleza na iko kwa maji. Na mtu anatoka mbali anakuja anaoga na hiyo maji anakuwa msafi. Sasa huyu unaona yeye alizunguka kwa nyumba na ni usiku. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kama inaelekea saa 6 usiku.
Usiku. Ukazunguka chwa.
Nikaenda tu. So nilisema hivi, hata mimi naenda haraka hivyo mara ya 7 nilianguka mpaka mwisho huko. Nikasema nani ataniamsha?
Na ulikuwa peke yako.
Niko peke yangu. Nikaamuka, nikatembea na magoti, nikafika kwa kiti nikalala hivi.
Ngoja kwanza. Ulizunguka peke yako chwa. Hauna watoto?
Wajukuu walikuwa wameenda shule.
Sasa uliona tu nikisema zunguka mara 7. Ongeza haraka.
Watu waenda haraka haraka mara 7, naona hesabu na mimi naendelea kwa nyumba. Nimestuka tu kama niko chini huko. Nitaanzia wapi? Na niko peke yangu.
Ukajistukia uko huko chini na mguu iko na shida.
Niko chini. Na mguu iko na shida. Sasa hata juzi umeniombea yako hii mguu.
Juzi ulikuwa hapa juzi?
Nyumbani nilikupigia simu nikasema mguu imekataa hata irudi hivi. Ukaniombea, ulisema niombee na mimi ukasema shika hiyo mguu yenyewe.
Nilipokuombea?
Ilikuwa inauma mpaka hapa.
Nakumbuka.
Sasa mimi nikashika ukaniombea, ikakuja ikatulia yako kidogo tena. Unajua shetani yako kwangu. Tena akarudi mbio. Sasa ile mimi na usingizi inanichukua, naona kitu kama sindani hivi. Inanidunga huko chini.
Tena ikarudi.
Sena mguu ndio hiyo.
Na leo ilikuwa na uchungu.
Si nimekuja kama nalalanga tu hapo chini kuanza asubuhi.
Alafu sasa hawa nao pia wakakufinya.
Sasa nilikuwa nimesimama. So sema tu watu wasunguke.
Tena ile kuzunguka.
Tena hapa saa hii nilikuwa nasunguka tu vizuri. Hivi hivi hivi. Na tutukie tu mtu ametoka kwa iko po ameangukia mguu. Akanikata. Akakata sasa tena kusunguka.
Oh, akakukatishia kuzunguka. Huyu mtu ni nani amekukatishia kuzunguka?
Sijui, sikuwa nasunguka mara 10.
Sio 10, sijasema 10.
Unajua tulisema tulipita 7, tukaendelea 8. Tena nikaona tu ni pwa. Sasa hata nikienda nyumbani kijana atasema na huyu sasa alikatalia kukuja, alitoka Nairobi nyumbani akakuja akakatalia hata anaombewa.
Sasa unasikiaje?
Tena mguu ndio hiyo. Hii mguu ndio inaniumanga hii.
Sasa hii unasikiaje?
Na chakula. Si inauma sana sasa.
Sasa hii unasikia uchungu?
Zaidi.
Nataka nikugonge ngumi.
Haya. Unigonge hata nikule chakula, sikulingi.
Eh?
Sikulingi chakula.
Nataka nikugonge ngumi.
Na magonjwa yote ishe, si ndio?
Funga macho. Funga macho.
Si ni vizuri.
Sio ni mzuri?
Nikienda nyumbani kama niko mzima si si nitatuma pesa.
Sio ni sawa? Nikikugonga ngumi moja naona chakula ukulangi, ukule chakula. Alafu magonjwa iishe na mguu ipone.
Iishe. Na majirani tukae vizuri, waache kunichukia kama ukipita watu wanacheka tu.
Sitakuwa sawa?
Sasa
Sasa nikugonge ngumi.
Nigonge.
Funga macho. Mama, funga macho hata mtazamo.
Haya.
Funga macho kabisa. Haya, shikilia. Funga macho. Nimesha kugonga. Nimesha kugonga tayari. Nimekugonga?
Na mwili?
Nimegonga yote. Hebu angalia hiyo uchungu kama iko.
Bado ijaenda chini.
Angalia.
Wewe nigonge tu hivi. Nigonge tu hivi. Na hiyo mguu isituke.
Hiyo mguu isituke. Ndio hiyo. Twende. Twende mama.
Nataka ipone.
Twende hivi. Twende mama, hakuna uchungu.
Naonanga kwa TV. Hii kazi unafanya hii? Yote mimi naangalianga mpaka
Oh, hii nafanya unaangalia kwa TV. Na unasikia hii sasa, si unasikia umepona?
Iko nini?
Twende.
Imeganda.
Twende. Haya. Hebu enda ukaketi nione. Umepona tayari? Enda ukaketi. Pesha. Pesha. Sema amen.